Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Finally, Diamond Platnumz ameamua kuja hadharani na kuweka wazi juu ya kile ambacho kilikuwa wengi wanakisubiria kwa hamu, wakati wana has_billion wakiwa na maneno mengi, kila mmoja akiwa anazungumza kile ambacho alikuwa anakiamini yeye, baada ya ujenzi wa jumba la kifahari lenye thamani ya zaidi ya 1.3 bilioni kwa mjibu wa maneno ya Mwijaku. Lakini although sometimes pia watu wanasema usiamini kila kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya watu kuongea vitu vingi akiwemo pia hata Baba Levo mwenyewe, basi Diamond ameamua kuja na kuandika ujumbe huu ambao mimi niko tayari kuweza kusoma kwa ajili yako, ili na wewe pia uweze kuwa sehemu ya watu ambao wametambua kile ambacho kinaendelea. Mwijaku baada ya kumaliza ujenzi na kuzindua jengo lake, aliweza kuweka hii video kupitia akaunti yake ya Instagram ambao unaitazama sasa hivi kwenye hii video pia ambao unaisikiliza right now. Akaisindikiza pia na ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: ndugu zanguni, huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Yaani siwezi kupinga hata mimi mwenyewe ukweli huu. Safari yangu ya kwanza ya Katari kuelekea World Cup na malipo yake yote ambayo nilikuwa nimepewa ndio ambayo yalinifanya ninunue eneo hili na kuanza safari yangu ya kujenga kasri langu, yaani jengo la ndoto zangu. Mwijaku anakwambia ukweli inabidi usemwe tu, yaani mambo inabidi aweze kuweka wazi. Ulinipa riziki kupitia kampuni yako, na mimi pia nakumbuka nilifanikiwa kuweza kuitumikia vyema kabisa. Akasema sitaki kuwa mchoyo wa fadhila, sitaki kuwa mchoyo wa kutokushukuru. Niseme tu ukweli, nakumbuka tulipotua Katari uliniambia kuwa pambana, huu ni wakati wako DC, nami nikaichukua hiyo kauli then nikaishi nayo. Mwijaku anasema kwamba ilipofika tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2024 nimekamilisha ndoto yangu kupitia kampuni yako iliyonipa mkataba wa zaidi ya miaka miwili na malipo ya kila mwezi, na nikatumia kama sehemu ya uwekezaji wangu, nimefanikisha hili. Mwijaku anasema asante sana Mwambino, yaani Diamond Platnumz. Sitaki kuja kusubiri ukifa na nikifa ndio yasemwe haya yote. Ulinifaa wakati wa shida na wakati wa mahitaji muhimu. Anasema pia asante kwa Doni Fumbwe. Nakumbuka mzigo ulinipa Magomeni usiku wa saa 2 baada ya kupokea simu kutoka kwa Mwambino, ndio ulianza uwekezaji huu. Asante kwako kwa kuwa hukunizungusha na ukanikabidhi haki yangu. Kwa wale ambao hafahamu, Doni Fumbwe ni mwajiriwa wa pale Wasafi, lakini pia ni mtu ambaye mara nyingi anadili na masuala ya mishiko sana, pesa pesa, ndugu yangu. So hivyo anamshukuru kwa sababu Doni Fumbwe alimpelekea hiyo pesa na akafanikisha alichokuwa amekipanga. Mwijaku anaendelea kwa kusema hivi: ninamshukuru pia mama mzazi wa Mwambino ambaye ni Mama Dangote, yaani Mama Diamond Platnumz. Ulinipa ushirikiano mkubwa pale Katari na kuniambia fanya kazi uisaidie familia yako, lakini uache chuki binafsi. Nikamwambia simchukii Mwambino, bati ni kuchangamsha tu mitandao yetu ndugu zanguni. Lakini pia naomba niseme asante kwa kukuza burudani. Kiukweli asante sana mama yangu. Haya mengine mitandaoni ni sehemu zetu za kunogesha game na kuhakikisha pia tunapambana kuikuza burudani hapa nchini. Lakini pia kuishia hapo, mwana has_billion alienda mbali zaidi akasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa fikra za kuwasaidia wengine na kuwapa kazi na kuwapa pia usia wa kutumia vizuri vipato ambavyo wanakuwa wamevipata kupitia kazi ambazo mnakuwa mume wa ajiri. Anaendelea kwa kusema hivi: asante sana kwa hili Mwambino. Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Sema Mwijaku naye akatupa dongo kidogo, then baadaye akamshauri umo umo akasema hivi: Mwenyezi Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Sema na mimi naomba nikushauri, oa mkubwa, oa ndugu yangu, wakati wao huu muoe, nadhani anamaanisha wakati wako huu muoe Zuchu, official Zuchu ana upepo Wa kwako. Ukawa ni moja kati ya jumbe ambazo alikuwa amezitoa, na mimi baada ya kuzipokea pia nikasema sina budi kuweza kumsogezea mwana has_billion kabla ya kwenda kwenye kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekizungumza. Diamond baada ya muda mrefu kidogo kupita, sababu sasa hivi tunavyozungumza ni siku mbili zimeshapita, Diamond aliona kile ambacho alikuwa amekiandika Mwijaku kwa kuchelewa, na baadaye pia naye akaamua kuja kuweka ujumbe wake, na Mwijaku baada ya kuona hii comment akaenda pale chapo akaipini ili kila mmoja anaenda pale aweze kuona hicho kuwa amekiandika Diamond Platnumz. Sasa ilikuwa hivi, Diamond alikuwa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, naomba niusome kwa ajili yako. Anasema, hongera sana DC, watu wanapaswa kuwaheshimu sana na kujifunza kutoka kwenu kwa mifano ya ubunifu chanya katika kutafuta riziki, na si kudharau kazi mnayofanya. Mnapambana sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia zaidi na zaidi. Huo ukawa ni ujumbe wa Diamond Platnumz akiweka wazi ya kwamba lile jengo ambalo tumeliona, yaani ile nyumba ambayo imejengwa ni kutokana na upambanaji wa Mwijaku. Lakini pia nimeona hapa Mwijaku alikuja akaipini hii comment, lakini baadaye pia akaja akareply akaandika hivi at Diamond Platnumz, akanyosha zile emoji za mikono kwenda juu. Baadaye akasema you are Tanzanian icon. You are a Tanzanian icon. Baada ya kuweza kusema hivyo, mimi nikaipokea pia kama ilivyo, nikasema pia sina budi kuweza kumsogezea mwana has_billion, kwa sababu before, kabla ya Diamond Platnumz kuja kuweka hiki ambacho amekiweka, watu wengi walikuwa wanasema jumba ni la Chibu Dangote. Baada ya kuweza kwenda Katari na kurudi, basi Diamond Platnumz aliamua kuwekeza na ikawabidi waweze kujenga huu mjengo. So kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja alikuwa anazungumza kile ambacho alikuwa anajisikia kuzungumza. Kama mnavyojua, of course, kwenye mitandao ya kijamii huaga hakunaga limitation. Lakini pia baada ya haya yote kujitokeza, kuna watu ambao walikuja kumshambulia sana Mwijaku. Kwa mfano, kusomea baadhi ya comment ambazo baada ya Diamond Platnumz kuachia huu ujumbe, kulikuwa na komenti 4 tu ambazo zilijitokeza kabla Mwijaku kuja naye pia kuachia komenti yake. Kuna mrembo anaitwa Lawama alisema, sasa Diamond Platnumz ndo unajibu saa hii bosi, kwa sababu Diamond alijibu kama baada ya siku moja kupita. Lakini pia alikuja Migomike akasema, Diamond Platnumz, God bless you brother. Unafungua sana maisha ya watu, umekuwa baraka sana kwa kila mtu. One day na mimi nitakuwa zao la baraka kutoka kwako. One day na mimi nitakuwa zao la baraka kutoka kwako. Amezungumza hivyo, lakini pia kulikuwa na comment nyingine nikwambia ziko nne. Alikuja Abi akasema hongera sana Chibu Dangote. Alikuja pia Nicolas akasema at Diamond Platnumz, hongera pia kwa kumsapoti kupata riziki yake, lakini pia hizo kiki za mitandaoni kuchafuana na vitu vingine, hata sisi tunajua ya kuwa hapo huaga hakuna chuki yoyote, bali ni ubunifu tu wa kututeka sisi mitandaoni na wao pia kujiingizia kipato. Baadhi ya mashabiki wanazungumza hivyo. Kulikuwa kuna comment 4 kabla ya comment ya Mwijaku kuja naye kumnyoshea mikono na kuambia you are the African icon. Huo ni ujumbe ambao nimeupokea, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimefanikiwa kuweza kuvipata. Mimi nikasema kazi yangu ni kumsogezea mwana has_billion update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kuipokea hii, sikutaka kuchelewesha, nikasema wacha pia nisogeze kwa ajili yenu. Kwa hiyo lile jumba, possibility ya kuwa jumba la Mwijaku ni nyingi sana, lakini walimwengu ndugu yangu wana mambo mengi sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe. Usisite kuniambia chochote kwa njia ya comment, nitakuwa hapo kukifanyia kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.